Sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya usije ukafanikiwa ni kuyakatia tamaa yale mambo ambayo umeyaanzisha ama yale mambo ambayo Mungu amekuelekeza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naeleza kuhusiana na stori ya Elijah. Elijah wakati ule ambapo alipoomba ili Israeli kusije kukawa na mvua, aliomba tu kwa maneno machache, lakini kurudisha ile mvua ilikuwa ni kazi. Mara nyingi kubomoa ni rahisi sana, lakini kuja kujenga inakuanga ni kazi zito sana, ambayo inaweza ikachukua wakati mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna kuweka msingi, kuna kupandisha, hivyo hivyo ndio jambo lije kusimama. Na mara nyingi watu wengi huwa wanaweza wakabomoa jambo kwa wakati kwa urahisi sana, lakini ikifika wakati wa kujenga wakashindwa kujenga. Sio hivyo tu, lakini kila jambo lolote ambalo unalolianzisha ili lije kufanikiwa kwa wakati fulani, hilo jambo unafaa kutia bidii sana ili kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanikiwa, kwa sababu kufanikisha jambo sio jambo rahisi sana. Paulo anasema ya kwamba vita nimepigana vilivyo vizuri, imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza. Ni Paulo tu peke yake katika Biblia tuko na historia yake ya kwamba aliumaliza mwendo wake, yaani kile ambacho alikuwa ameitiwa kukifanya hapa duniani alikifanya mpaka akafika mwisho, yaani akafika kwenye mstari wa mwisho kabisa. Watu wengi wanaanzisha jambo wanaishia katikati, wengine hata kuanza kwenyewe hawajaanza hata kabisa, hajaelewa kile ambacho kiliwaleta hapa duniani kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Lakini kwa wale ambao wamefanikiwa kuanzisha, kuna umuhimu mkubwa sana mtu akatia bidii sana ili kuhakikisha kwamba anafikisha ile jambo katika hatima. Wakati ule Elijah alipokuwa anaombea mvua ili irudi, aliomba mara ya kwanza, akaomba mara ya pili, akaomba mara ya tatu, mpaka mara ya saba. Ndio alituma mtumishi wake mara ya saba, akamwambia enda uangalie mawinguni. Mtumishi akaona kipande kidogo tu cha wingu kama saizi ya mkono, akasema bila shaka hiyo itakuwa ni mvua. Lakini alikuwa amefanya kazi kweli na hakuikatia tamaa ile kazi. Ndio maana utaona kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa amedhulumiwa mali yake na alitakiwa aende kwa kadhi mmoja, aende kwa hakimu mmoja ambaye yule hakimu alikuwa ni mdhalimu, alikuwa ni mtu ambaye sio mtu ambaye ako sawa eti kwamba utamwendea kurudishie mali yako. Lakini kwa sababu ya yule mwanamke kusisitiza kila wakati kwenda kwake, ikabidi yule kadhi akaona huyu mwanamke anamsumbua mpaka akampea mali ambayo ilikuwa inamwangukia. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kutokatia tamaa jambo lile ambalo umelianzisha, ulifanya mpaka uone mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nyingine ya kwa nini watu hawajafanikiwa ni kwa sababu ya kukosa hoja zenye nguvu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya 41 na mstari wa 21, Mungu anasema leteni hoja zenye nguvu. Inamaanisha kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa amepewa nafasi ya kufanikiwa, ni mtu ambaye alikuwa amepewa nafasi ya kufanya jambo fulani, lakini yule mtu akafeli. Sasa Mungu anamwambia this time round, lete hoja yenye nguvu. Kuja unishawishi kwa hoja yenye nguvu. Kwa nini nikupee mchumba wakati ule nilikupea mchumba ukamchezea ukaanza kufanya usherati? Mungu anataka umpee hoja yenye nguvu. Kwa nini akupee mali wakati ule alipokupa mali uliingiwa na kiburi, ukaanza ukahaba? Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye ukafilisika. Mungu anataka hoja yenye nguvu. Kwa nini akupe hiki kitu wakati ule alipokupa au kukitumia kwa ile njia ambayo inafaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kukosa hoja yenye nguvu ya kumshawishi Mungu ni sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya usije ukafanikiwa. Unapoongelea kuhusiana na hoja yenye nguvu, Mungu haangalii kile ambacho unakisema tu, lakini huwa anaangalia katika moyo wako. Kama Mungu hajashawishiwa na moyo wako, kuna uwezekano asije akakupa kile ambacho unakihitaji. Ndio maana maandiko yasema kwamba Mungu huangalia moyo. Nielewa, lakini Kwa hivyo katika hoja yenye nguvu, Mungu ataangalia katika moyo wako kama kweli unamaanisha kile ambacho unachokisema. Lakini pia sababu nyingine kwa nini watu hawajafanikiwa ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Katika kile kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6, maandiko yasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kuna mtu ambaye ameangamia akakosa utajiri ama mali ya kiasi fulani ama ndoa yake ikaharibika kwa sababu kuna maarifa tu fulani ameikosa. Mungu anaposema watu wangu anamaanisha watu ambao wameokoka, sio watu wa duniani. Kwa hivyo kuna watu ambao wameokoka lakini wameshindwa kufanikiwa kwa sababu kuna maarifa fulani ambao walitakiwa kuwa nayo lakini wakakataa yale maarifa. Ukisoma kwenye hiyo kitabu cha Hosea 4:6 ukishuka kule, maandiko yasema kwa kuwa umekataa maarifa nami nimekukataa kuwa mtumishi wangu. Kumbe mtu anaweza akafika wakati Mungu akamkataa kwa sababu kuna maarifa fulani umeyakataa. Na hii inatuonyesha kwamba kuna roho ya rejection ambao mtu anaipatanga pale ambapo unafika wakati na kuwa umekataa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo roho ya kimbali nao inapatikana pale ambapo uko na maarifa, unaanza kukubalika na vitu, unakubalika na mali, unakubalika na ndoa kwa sababu ya kuwa na maarifa ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Danieli 10 mstari wa 12, maandiko yanasema ya kwamba Danieli aliposoma vitabu akajua anafaa kutoka katika utumwa, alipoanza kuomba alipata majibu. Pamoja na kuwa Babeli ilikuwa ni nchi ambayo imemilikiwa na ufalme wa giza, ilikuwa imemilikiwa na prince nini, yani principalities. Lakini Danieli alifanikiwa akaomba mpaka akapata majibu. Majibu yalikuwa ameachiwa siku ya kwanza, lakini kwa sababu alikuwa na maarifa, ni bila shaka wanafaa kutoka, ikawa hawezi akatoka kwenye yale maombi, kwa sababu alikuwa ako na uhakika kwa 100% kwamba anachokifanya ni cha ukweli, yani kinafaa, ndio kitu kile ambacho alifaa kuwa anakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya mtu asije akafanikiwa ni pale ambapo utafanya dhambi kwa muda mrefu sana. Kitu kimoja ambacho nataka ukijue ni kwamba ukifanya jambo kwa wakati mrefu sana, huwa una attract spirit ambayo inahusika na ile jambo ambalo unalifanya, liwe ni nzuri ama liwe ni mbaya. Kwa mfano, ukiwa unasoma vitabu ukasikiza mafundisho, vitu kama hizo, roho ya hekima ama spirit ya hekima huwa inakujanga kukuvaa, inaingia ndani yako kwa sababu ya vile ambavyo utaendelea kusoma vitabu na kusikiliza neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mtu ambaye ataanza kuvaa mavazi ya kikahaba kwa muda mrefu, hata kama yeye sio kahaba, kuna uwezekano akavaliwa na roho ya ukahaba. Mtu ambaye ataanza tabia ya wizi, hata kama ni mtoto mdogo, kuna uwezekano hiyo spirit ikamuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kule kufanya dhambi kwa muda mrefu ni sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya mtu asije akafanikiwa, kwa sababu huo unapokeanga spirit ambayo inahusika. Ndio maana kuna maspiriti ambazo ziko katika ulimwengu wa kuzimu, lakini zinakujanga huku duniani kwa sababu ziko na rafiki wao wako huku duniani. Na hii ilitokea kwa sababu ya mtu kuwa kuna dhambi fulani uliifanya ukiwa unafuatanisha unafuatanisha, ukiwa hauiungami hiyo dhambi, baadaye hiyo spiriti ikakuvaa na hiyo spiriti ikawa ni rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nifike hapo katika hiyo sehemu ya 8, kwa nini haujafanikiwa, na nadhani hii topic tutaendelea nayo kwa sababu kuna vitu vingi sana tu ambazo bado sijafundisha, lakini nina imani ya kwamba tutaendelea na tutaimalizia salama. Baba Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu ni asante kwa sababu ya huyu ambaye amenisikiliza, na kuomba kwa jina la Yesu Kristo ukambariki, ukamuinue. Roho Mtakatifu wa Bwana take over katika hizi message, ukapate kuzisukuma zikafikia watu ambao wanahusika. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen.